Mwenye kampuni ni mtu mzima, ako na watoto, ako na watoto shule, mahitaji yote yenye tuko naye ako naye. Sasa tunashangaa, tunauliza kama wewe kwako unaenda unafanya shopping hata ya ngiri moja jioni. Wewe kama uko na roho ya umungu, uulize yule mtu nimepea kazi yeye anatumia nini? Eh? Tunapewa hiyo kazi sasa ya kukaa tunasema ni kesho. Haya, huyo tukitumiwa huyo tunakubali, tunanyamaza. Tunaambiwa hiyo mwezi mwingine mtalipwa pesa. Kati ya miezi 7 unaona kabisa mtu kabisa ako na familia yake, anashughulikia, ako na watoto shule, analipa mwezi mmoja. Niambie sasa kama wewe nduka ni unakula ndeni, nyumba ya mtu uko ndeni, kila kitu ni ndeni. Ukilipwa mwezi mmoja na ni 9,000. Niambie 9,000 kama ni nyumba utalipa, ni nduka utalipa, ama nini utalipa na hiyo pesa? Eh? Nauliza ni kwa nini? Ni kwa nini tunateswa na kiasi hiyo na sisi tunafanya kazi venye anataka? Hiyo hospitali ikileta mgeni anakuja anaona hiyo hospitali iko sawa. Na nakumbuka ni mtu kama mimi, nimelala njaa, nimekuja asubuhi, nimeng'alisha na yeye ako na sifa.
Leo nasikia ati tunaambiwa tuwashikie mpaka Januari. Je, hiyo Januari tutafika aje na sisi hata hatuna chakula, tunalala hata nje? Hatuna hata hiyo nguvu ya kungojea Januari tukiongea ukweli. Hatuna hiyo nguvu ya kungojea. Tumeshindwa sana, tumechoka na kudanganywa. Leo tunatumiwa huyu, kesho tunatumiwa mwingine. Juzi tulitumiwa chief officer akatuambia Thursday, Friday pesa yenu itatoka. Na niko na hakika itatoka. Iko wapi hiyo pesa? Na Thursday, Friday hiyo ilipita. Mbona tunadanganywa kama watoto? Na sisi ni watu wazima na tunafanya, tunatafuta jasho yetu. Tumeshindwa kabisa na tumeamua tuwezi kungojea hiyo Januari. Afadhali tulipwe tu pesa yetu. Waamue vile wanataka kuamua.
Kwa majina naitwa Janet, nafanya kazi na cleaner na nafanya kwa hospitali ya General. Mimi nachangaa sana kukosa haki yangu ya miezi 6, na saa hii leo ni tarehe 20, tunaenda Christmas. Tuko na watoto, tuko na nyumba, tuna mahitaji mengi na kurudisha watoto shule. Nyambeni nauliza swali, kama hii sauti inaweza fikia hata Rais Ruto, kama imeshinda hapa county, atusikize sisi tukiwa watu wa chini sana, wamama wale wanafanya cleaner hospitali ya General Isiolo. Sisi tumenyimwa haki yetu miezi 6 na tumehangaika sana hiyo miezi 6, hata tujui tunaenda kufanya aje kwa nyumbani kwa Christmas, kwa watoto shule, na mpaka wa saa hii tumefungua manyumba tuko nje. Tafadhali nauliza gavana Nguyo, haki yetu iko wapi? Kwa sababu tujielewa kama hii pesa ni county yalipa, kama iko upande ya company.
Ongeza fee. Saa hii sasa sisi hatujui tuko wapi. Sisi tunauliza haki yetu iko wapi?
Mi naitwa Evelyn, na mimi pia nafanya kazi katika General Hospital. Na mi nasema hivi vile wenzangu wamesema, hakika tumedanganywa ya kutosha. Tumedanganywa kila wakati, ni uongo, ni uongo, ni uongo. Kila wakati tukiuliza pesa tunaambiwa tushikilieni, tushikilieni wiki moja, tushikilieni siku mbili, siku tatu. Tumewashikilia, tumechoka. Na tunasema punda ikichoka na mzigo ni hivyo tu, haiwezi endelea. Sisi hatutaendelea na kazi. Ile kitu tunasema tutakaa nyumbani. Tumechoka, tumechoka na
Tuko na njaa nyumbani, tuko na stress ya kutosha, watoto wako nyumbani na tunajua wanaenda shule. Sasa niambie kama mtoto wako anaenda secondary na una hata 10 kwa mfuko next year, alafu uambiwe hiyo hospitali tunarudi kazi ni hospitali gani? Njoo ukienda asubuhi kama umelala njaa kwako utakaa na njaa, utafanya kazi njaa mpaka jioni tena urudi nyumbani na unarudi njaa. Mahali unarudi kuna wengine watu wamefungiwa nyumba. Unarudi kwa mtu ni mama yako mwambie nipikie majani na mama unarudi kumwambia nini? Sasa sisi kwa ufupi haturudi kazi. Haturudi kazi. Eri baba ukuliwe na njaa kama uko free na umekaa chini kuliko usumbuke wewe mwenyewe usumbuke na njaa unafanya kazi nyumbani, unajua unaenda kukuta watoto wakiwa na njaa na unasumbuka na kazi hapo.
Tumeumia na sisi haturudi kazi. Kitu kazi mpaka Januari haturudi. Mumeamua.
Mahali imebaki nitafuatilia kazi yenu, na kama hii kampuni ni mbaya, haitaki kulipa wafanyikazi pesa, hiyo tuko na ruhusa ya kufuta hawa. Sasa kampuni ilipewa tenda, na wakati ilipewa tenda walikuwa wawe na pesa yao kufanya kazi, kwa sababu serikali ikupea wewe kazi, unafanya kazi kwanza alafu unalipwa baadaye, si ndio? Kwa hivyo hii kampuni ingefaa ilipe hawa, hata kama ni kukuya kwa serikali, hiyo serikali watalipa wakati wanalipangwa kupata faida.
Na kwa hivyo sasa kwangu vile ningesema waende waingie mahali wataingia, watoe pesa, walipe hii watu pesa. Yes, ni hiyo tu nitasema, kwa sababu siwezi kubali kuona kina mama hawa, kina mama na wazee na vijana wakiumia bila kulipwa pesa na kampuni hiyo.